Ripoti zinasema kwamba takriban watu 20,000 huuawa kila mwaka katika taifa la Afrika Kusini lenye idadi ya watu milioni 60. Sasa ripoti hii inakuja na kuendelea kuthibitishwa na mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea kila kukicha, ambapo taarifa kutoka kwa polisi wa Afrika Kusini zinasema kuwa kwa sasa wanawasaka washukiwa wa uhalifu mara baada ya watu 9 kuuawa kwa kupigwa risasi katika matukio tofauti ya ufyatuaji wa risasi katika majimbo mawili ya Afrika Kusini siku ya Jumamosi majira ya usiku. Katika taarifa, mamlaka zinasema kwamba watu 4 wamepigwa risasi na wengine wawili wamejeruhiwa katika eneo la makazi yasiyokuwa rasmi ya Thembelihle katika mkoa wa Gauteng. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa kundi la wanaume waliokuwa wakicheza kete katika kona ya barabara majira ya saa 1 usiku wa siku hiyo Jumamosi walishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Matukio ya ufyatuaji wa risasi yamekuwa yakitokea katikati ya ongezeko la vifo ambavyo vinatokana na visa vya uhalifu katika nchi hiyo ya Afrika Kusini ambayo ina idadi kubwa ya mauaji duniani. Polisi wanasema kwamba hawawezi kuthibitisha sababu ya matukio hayo ya ufyatuaji wa risasi kwa wakati huu. Itakumbuka tena ni kama takriban wiki moja ama mbili nyuma zimepita, pia kulitoka taarifa za ufyatuaji wa risasi ambako tena kuna watu wengine waliuawa na mengine chungu nzima kuhusiana na masuala ya kihalifu zaidi katika taifa hilo la Afrika ya Kusini.